Najua Wakenya wengi wanajiuliza maswali kwa sababu hawajapata kujua vizuri nini inaendelea kwa maneno ya impeachment. Nataka niwaambie Wakenya, mlichagua wajumbe wawawakilishe katika taifa la Kenya. Be patient. We'll explain for you one by one after we have done with our work. So please, I want to urge all Kenyans to be patient, to be calm. For once, believe in us because we are not mad. More than 280 MPs versus 349. We are not mad. What I want to tell you, just be patient. And what we are doing, it is for the country, and it is good for the country. After these old things, I see some people that are sponsoring others to say, oh, Ruto must go, you what? That's not a problem. We have to secure our country first. Hiyo yote inaendelea hapo na kukuwa sponsor ni kama ile Gen Z. Gen Z walifanya kazi yao siku ya kwanza. Wiki ya pili ilikuwa kubadilisha serikali, na tutawaambia kila kitu polepole. Namba 2, haiwezekani, haiwezekani tena, na hii ninasema kabisa kutoka kwa roho yangu, haiwezekani tena mtu mmoja kusukuma jamii moja kwa ukuta against the Kenyans. That one will not happen again. Najua watu wadogo na watu wengine very selfish hawakuona what happened 2007, 2008. Na ndio mimi nasimamanga kila siku nawaambia tafadhali tuwache ukabila. Hauwezi ukasukuma jamii moja kwa ukuta. OCC, OCC against the other Kenyans. We will get rid of you because wewe ni adui mkubwa sana wa nchi. Na hii mambo yote tutawaambia, tulijaribu kumuongelesha, tumejaribu kukuongelesha kama kiongozi, na mambo mingi iko hapo ndani. So whatever takes, whatever takes, we must get rid of our deputy. Tuko na watu wengi kutoka hiyo mlima inasema isiguse mlima, sijui mlima, sijui mlima, tukilala mlima, tukiamuka mlima, tukiamuka fitina, tukiamuka sijui nini. Wewe ni kiongozi umechaguliwa, badala ukuje upande wa uongozi na upange uongozi, umeruka upande wa raia, kwanza kulia na raia. That one will not happen. Hata uchochee kiasi gani, uzuri, ukweli na uongo itadhihirika siku moja. So we don't have to worry. Mimi as one person Sudi, sitaleta shida katika nchi na mninyamazie. Mtu mmoja pia hawezi leta shida. Hatuwezi kuwa wazimu sisi wote, wale wengine wote, alafu mtu mmoja anaweza kuwa anajua. Please, I want to urge Kenyans, relax, tulizeni boli. Hii mambo ni ya viongozi na itaisha na mtajua ukweli, na hii Kenya lazima iendelee. That's what I want to say.